Tumaini la wanyonge kwamba ipo serikali, ile nchi ya mazonge ya wenye meno makali, wanyang'anyao matonge, wanyonge hawana hali, mwenye ukiwa mkali ndio raha ya raia.
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani.
Msikilizaji wangu, hilo ni mojawapo ya ubeti wa shairi kutoka diwani ya Chekacheka, mashairi yaliyotungwa na Theobald Mvungi. Kitabu hiki cha mashairi ni miongoni mwa vitabu walivyosoma MwAnA kWeTu akiwa mwanafunzi, ambapo siku ya leo ameikumbuka diwani hiyo.
And dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Siku ya leo msikilizaji wangu ni mwendo wa mashairi tu, na unaweza kujiuliza MwAnA kWeTu anamfundisha msikilizaji wake kutunga mashairi na kugani? La hasha, bali namna nyingine tu ya kutayarisha makala.
We wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Msikilizaji wangu, na kuomba upokee kwa heshima na taadhima shairi lingine ambalo limo katika hiyo hiyo diwani ya Chekacheka. Shairi hili linaitwa Njiwa Kiumbe Mtini. Nimejaribu kujongea, yeye awe mkononi, yeye juu rukia, na muomba samani. Nyimbo ananiimbia, nyimbo za choma moyoni, basi mie taabani, njiwa akitabasamu. Matawi nikiyakwea, njiwa ataruka kule. Si kwamba anikimbia, ni mbinu zake teule. Tabu kuniongozea, hata chakula nisile. Njiwa kushuka hashuki na mtini haondoki.
Basi mie taabani, njiwa akitabasamu. Matawi nikiyakwea, njiwa arukie kule. Si kwamba anikimbia, ni mbinu zake teule. Tabu kuniongezea, hata chakula nisile. Njiwa kushuka hashuki, na mtini haondoki. Majasho yananitoka kwa imani na hamaki, labda atatoweka au njiwa haondoki. Mvuto anoni oka, hatari ya kisa hiki. Njiwa kiumbe mtini, moyo wao kwa mwilini. Unayofanya si kweli, njiwa wacha tafrani. Moyo wa unyi mahali, kwa nini una uhini? Rudi usiende mbali, moyo uwe afueni. Njiwa hebu baini, moyo unavyoteseka.
Shairi la Njiwa Kiumbe Mtini limemkumbusha mwanakwetu juma lililopita la Mei 2025 baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutamka maneno haya.
Kama nilivyosema, kuna maendeleo makubwa ya teknolojia, na kwa kutumia teknolojia watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Niwaombe, katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema analolitaka, lipo Tanzania halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Mwanakwetu kwa heshima zote anajiuliza, je, hii sentensi ya mwisho ilikuwa sahihi kwa matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa kutumiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano katika mkutano ule? Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yeyote kuja kutuvuruga hapa, awe yupo ndani au anatoka huko, hatutoi hiyo nafasi. Mwanakwetu, kumbuka msikilizaji wangu, anachoangalia hapa ni matumizi ya ile lugha tu, na ndiyo anayotilia maanani. Mwanakwetu kabla hajasema neno lolote, anaomba atoe fasili ya neno kiumbe. Kiumbe ni mtu au mnyama au mdudu au ndege na vitu vingine vyenye uhai isipokuwa mimea. Neno kiumbe linaweza kutumika na mwanadamu pale anapotaja mnyama ambaye sio binadamu, mathalan mbwa, sokwe, paka, simba, chui na kadhalika. Mathalan, huyu kiumbe amekula watu wengi na sasa tumemuua. Haya, hii sentensi inaweza kuwa inatumiwa na wanakijiji wakirejea mamba aliyekuwa anakula watu kijijini. Pia neno kiumbe linatumika na Mwenyezi Mungu pale anapomtaja mwanadamu. Mathalan, Adam na Hawa ni viumbe wangu. Yaani Mwenyezi Mungu anasema mwanakwetu na mwana Hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu anapotoa maagizo kwa mwanadamu katika vitabu vitakatifu, kuna kuwa na lugha hii: mwanadamu ni kiumbe changu, nimekiumba kwa mfano wangu, na pale kinapokengeuka nitakiadhibu. Mwanadamu kiungwana ananyimwa haki ya kumuita mwanadamu mwenzake kiumbe, na sentensi sahihi ilipaswa kuwa hii: kwa hiyo hatutotoa nafasi kwa mtu yeyote yule kuja kutuvuruga hapa, awe ndani au kutoka nje, hatutoi hiyo nafasi.
Tazameni, tazameni, Fanya kijiti. Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti, kumchukua mgeni, kumchezesha politi, kumchukua mgeni, kumchezesha politi, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti.
Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu ni mwalimu wa Kiswahili. Leo hapa tunajadili lugha yetu ya Kiswahili, Kiswahili sahihi katika muktadha sahihi. Hilo ni la kwanza, msikilizaji wangu, ambalo siku ya leo nimejaliwa kulitayarisha kwako wewe msikilizaji wangu. Na sasa twende katika jambo la pili. Katika makala kadhaa za MwAnA kWeTu huwa ninaeleza kuwa CCM ya sasa imekiuka azimio nambari 3 la kuundwa kwa chama hiki, ambalo ni azimio la mkutano mkuu wa pamoja wa TANU na ASP lililofanyika Januari 21 mwaka 1977. Yapo mambo matatu yaliyozungumzwa kwa pamoja baina ya TANU na ASP. Mojawapo ni kuvunjwa kwa chama cha TANU na ASP na kuja na chama kipya. Jambo la pili lilikuwa vyama hivyo vinaungana, sio kwa sababu vimeshindwa kazi, bali wanaongeza nguvu ya pamoja, yaani umoja ni nguvu. Na jambo la mwisho waliloazimia wazee hawa ni hili, walisema kuwa tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa bara zima la Afrika juu ya msingi iliyowekwa na TANU na ASP. Chama tunachounda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote la mtu kumwonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Chama tunachounda tunataka kishike barabara hatamu za uongozi na shughuli zote za umma kwa maslahi ya wakulima na wafanyakazi na taifa letu. Chama tunachokiunda tunataka kiwe kiungo kati ya wanamapinduzi wa Tanzania na wana mapinduzi wenzetu popote walipo ulimwenguni. Hili, msikilizaji wangu, likiwa azimio lililokuwa na maelezo ya kina kutoka kwa wazee wa TANU na ASP, ambapo Julius Kambarage Nyerere aliongoza kikao hicho, ambapo wakati huu Abeid Amani Karume alishafariki miaka 5 nyuma.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Wapinzani
Kwa hakika kuendelea kutokea kwa matukio ya utekaji, udhalilishaji na mauaji ya binadamu, iwe kwa raia wa Tanzania kupitia kinachoaminika kuwa watu wasiojulikana, ni dhahiri vitendo hivyo ni uonevu kati ya binadamu na binadamu mwenzake, mtu na mtu, shirika na mtu, chombo na cha nchi, kuonea na kudhalilisha wananchi kama walivyosema wazee wa TANU na ASP, na walipinga tabia hizo kwa kauli moja, na ndiyo maana leo hii likawa azimio la kudumu, si la TANU na ASP tu, ili ni azimio la kudumu la Chama cha Mapinduzi, na lipo katika katiba yake mpaka kesho.
Wale wakicheza, wakitembea, Watanzania, wafanya biashara, wakulima, wafanya kazi, wafugaji, wanazuoni, makandarasi, madaktari, chama imara, chama thabiti, watoto wetu wapenda maendeleo, Watanzania.
Mpaka sasa masikitiko ya wengi, matukio yanaendelea, wahusika hawakamatwi. Maswali yanakuwa mengi. Je, hawa jamaa wanaofanya hivyo wanatumwa na nani? Wanatumia rasilimali zipi? Nani mfadhili wake? Je, kama wanatumia silaha za moto zimetolewa na nani? Na je, zinatokea wapi? Na je, haya matukio yanatokea na kufanyika kwa faida ya nani?
Nikiwa kama Mtanzania, mimi naitwa Msami. Binafsi nataka nilete ujumbe kidogo. Kwanza kabisa, mimi kama Mtanzania nina haki ya kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye ataniongoza kwa mapenzi yangu binafsi bila kulazimishwa na mtu yeyote. Mimi binafsi ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi na niko na kadi ya Chama cha Mapinduzi, na kwa namna yoyote vile na kisapoti chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwenye mambo chanya na mambo ambayo yanatija kwenye jamii, ijapokuwa sifungamani na mambo yoyote mabaya ambayo yanaleta picha mbaya na taswira mbaya ya taifa ama yanaweza kumchafua taifa. Nimeona viongozi na watu maarufu na taasisi mbalimbali zimesimama mbele kuwapinga watu ambao wanazungumza haya mambo ya watu kutekwa, kuuliwa na mauaji, wakidai kwamba watu hao ambao wanakuja kuzungumza mambo hayo wanaichafua taswira ya taifa. Mimi napingana nao. Hawa wanaokuja kuyakingia kifua haya mambo wanalichafua taifa, wanakuchafua wewe mama. Wanalichafua taifa, wanakuchafua wewe mama. Ili joto unaoliona, ili joto ambalo unaliona huku chini ni kwa sababu haya mambo yamekuwa kama yanalindwa au yanakingiwa kifua na baadhi ya wateule wako na baadhi ya watu ambao wako karibu yako, which is kuna message mbaya inakwenda kwa wananchi kuhusiana na uongozi wako. Usikubali hawa wanaokuimba, wanakutukuza kila siku kukutaja, ni wabaya sana kwako. Chuki hii unaoiona hapa sasa hivi ya wananchi kwenye mitandao imejengwa na watu hao wanaosimama kuja kuyaziba haya mambo, kuyaficha na kuyafanya kuwa, kuyabariki haya mambo. Sio, unanielewa? Kwa sababu haya mambo yanawaumiza watu, yanaumiza familia za watu. Hakuna mwanadamu ambaye anafurahia watu kufa, tena vifo ambavyo vinaumiza. Sio, unanifahamu? So mimi binafsi, pamoja na kwamba mimi nakusapoti, mimi ni mwana CCM, mimi ni mtu ambaye natamani mama urudi madarakani tena kwa mara nyingine, lakini ukirudi urudi katika mambo ambayo Watanzania wanapenda kuyasikia na wanapenda yatawanufaisha ama kuwatengenezea mazingira mazuri ya maisha yao.
So hawa watu ambao wanasimama kulinda maovu au kuja kusimama upande wa kuyatetea maovu sio watu wazuri kwako mama. Na watu hawa wanakutengenezea wewe mazingira magumu kwenye uchaguzi. Trust me, usiwakumbatie wale wanaosimama mbele kukuambia machafu yanayoendelea huku chini. Washike sana wale, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo yanawaumiza watu huku chini. Sasa kwa nini kuna njia nyepesi ya wewe kuweza kushinda na kuishika nchi? Kwa nini utumie njia ngumu mama? Achana na kukumbatia hawa watu. Hawa watu wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. I swear, wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wewe ni mama yangu na ninaheshimu sana uongozi wako. Mimi nimekuwa ndani ya chama cha CCM, nimeshiriki kwenye mambo mengi ya chama mpaka leo hii hapa nimekuwa na ukaribu na baadhi ya viongozi wengi sana na naipenda CCM kwa ukubwa, lakini natamani kuona mabadiliko ambayo yanaweza kuleta faraja, yanaweza kuleta matumaini kwa Watanzania. That's it. Haya mambo mengine ambayo yanaendelea ya siasa na ya watu kupambania ugali wao ni mambo tu ambayo yanaibuka katika namna ambavyo watu wanataka uteuzi, wanataka wewe waone kama ni wema, wanataka wewe uwashike, lakini hawa watu ni maadui wako wakubwa sana, na wakati ambapo utamaliza hii muhula wako au nafasi yako kwenye serikali ukiwa umestaafu sasa, umekaa kule pembeni, hawa ndo utajua rangi yao hawa watu, na haya mambo yatatumika kuyaumiza maisha yako baadaye. Haya mambo usiyakumbatie mamangu, mimi nakuomba kama mtoto wako, usiyakumbatie. Hakuna mtu anayefurahia haya mambo huku chini, hata hao wanaosimama kujifanya kama wanazibaziba haya mambo. Hawa watu wakikaa pembeni wanazungumza vibaya, wanazungumza vibaya. Kwa hiyo mimi nakusapoti na napenda sana uchaguzi ukija ushinde kwa kishindo, lakini sifungamani kabisa na hawa viongozi wanaokuja kukingia kifua maovu. Sifungamani kabisa. Kuna njia nyingi za kudili na watovu wa nidhamu. Ndio maana kuna vyombo vya sheria, na hivi vyombo vya sheria vitumie sheria na katiba ya nchi jinsi ambavyo inataka viende hivyo. Naamini utatengeneza mapenzi makubwa sana kwa watu. Naamini kabisa wakati upo wa kurekebisha safu yako, wakati upo. Safisha hizi takataka zinazokuja mtandaoni, kwa sababu nyinyi ama chama changu kinaiongoza nchi, ambayo nchi ni wananchi, na kinatarajia, na wananchi wanatarajia mema na mazuri kutoka kwa watu wanaoongoza. Sasa kama yanayoendelea ni mabaya, hata uimbe wimbo gani, hawa watu huku chini watakusikiliza tu, kwa sababu kuna nguvu inatumika, lakini mapenzi ya ndani hayatokuwepo. Sasa hili ni bomu linatengenezwa, linaweza likalipuka katika namna mbaya, likaleta machafuko, likaleta shida kwenye taifa. Tunaona mataifa mengi sana yanaharibika kwa sababu ya haya mambo na chuki ambazo zinawajaa watu kwa muda mrefu sana. Siku kukipatikana upenyo mdogo, hii pressure haitozuilika. Kwa hiyo lazima tuitibu hii pressure sasa hivi. Lazima tuitibu hii pressure sasa hivi. Ni kama umefungulia maji yenye pressure kubwa sana, alafu umeyazuia kutotoka. Yatapopata nafasi ya kutoka, yatatoka kwa pressure ambayo kila mtu hatuamini. Hatutaki iwe hivyo. Kwa hiyo mimi sifungamani kabisa na haya mambo. Unaona, nimeona Mheshimiwa Gwajima watu wamemwattack sana, wabunge, viongozi tofauti tofauti. Whatever it is, hata kama Mheshimiwa Gwajima amerudi sasa hivi kwa sababu anautaka ubunge tena, hiyo haijalishi. Kinachojalisha ni maneno ambayo yamezungumza, ni maneno ambayo yana tija na yana msingi kwenye ustawi wa taifa letu. Yana msingi kwenye ustawi wa taifa letu. Chukua yale maneno ambayo amezungumza. Hawa watu sio watu wa kuwakumbatia wanaokuja kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. I'm telling you my mom.
Nakwambia mamangu, kwa mapenzi makubwa sana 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 sana, mimi nakutakia uongozi mwema na nakuombea kwa Mungu uweze kuyachukua mazuri na kuyafanyia kazi na kuepusha hizi mambo zinazoendelea mitandaoni. Mimi niko na mengi sana ya kuongea, niko na mengi sana. Lakini mwisho kabisa nafikiri kuna watu wamekuzunguka. Kuna namna sio watu wazuri, kuna namna the way ambavyo wanataka picha yako ije kwenye jamii, the way ambavyo the way ambavyo speech zako zinatengenezwa, yani zinatengenezwa katika namna ambavyo kuna namna nzuri ya kutibu haya matatizo. Kuna namna nzuri ya kudili na wapinzani. Kuna namna nzuri sana ambayo tunaweza tukazuia hii taharuki na haya mambo ambayo.
Kuendelea kwa matukio haya na kutokamatwa kwa wahusika ni mkiuko wa azimio namba 3 baina ya TANU na ASP. Kwa hakika hilo ni sahihi, ni mkiuko wa azimio namba 3 baina ya TANU na ASP la Januari 21, 1977. Waliopaswa kulishughulikia hilo, CCM lazima iwawajibishe mapema kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025, kutoa nafasi ya CCM kujisafisha na kujitenga na kurudisha heshima kabla ya Watanzania hawajajongea katika sanduku la kura, kwa vitendo hivyo vinavyomdhalilisha mwanadamu na visiendelee.
It's time for me to live. Let me be free, free, oh free. Let me be.
Bila shaka msikilizaji wangu umeyatambua mambo yangu mawili katika makala haya. La kwanza ni lile la matumizi sahihi ya neno kiumbe, na hili la pili ni juu ya azimio namba 3 baina ya TANU na ASP la Januari 21, 1977. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika MwAnA kWeTu siku ya leo ana machache. Aliamua tu atafakari na wewe msikilizaji wake juu ya mambo makubwa mawili. Kwanza, juu ya matumizi sahihi ya neno kiumbe katika muktadha wa kitaifa, na pili ni juu ya azimio nambari 3 la TANU na ASP la Januari 21, 1977. Na hayo yote mawili yanajadiliwa kulingana na hali ya kisiasa ya Tanzania ya mwaka huu wa 2025. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya yahitaji azimio namba 3 la TANU na ASP au matumizi sahihi ya neno kiumbe au njiwa kiumbe mtini au njiwa kushuka hashuki na mtini haondoki? MwAnA kWeTu anachagua njiwa kushuka hashuki na mtini haondoki. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.